Barua waongezwe, hii kazi iende kwa kasi inayotakiwa, miradi ikamilike kwenye muda ambao mkurugenzi ameuelekeza. Kwa hiyo maelekezo niliyoyatoa naomba yazingatiwe, kwa sababu tunataka wote twende tukinufaika na miradi. Serikali inufaike kwa maana miradi ikamilike kwa wakati na wananchi waende kunufaika na miradi, na sisi kama mafundi na wataalamu tunufaike kwa maana ya kupata kazi za kufanya na kujikimu, si ndio? Tusijenge mazingira ya kesho tukakuacha wewe hapa tukaenda kutafuta fundi eneo lingine. Na uwezo huo upo na nimembariki mkurugenzi, ikibidi fanya. Kwa hiyo tunachotaka miradi ikamilike kwa wakati. Kuna changamoto, watu wako hapa, kuna watu waliowekwa hapa wako 24/7 na mkurugenzi wako hapa, waambieni watalifikisha haraka kwa mkurugenzi na changamoto itatuliwe na kazi iendelee. Tunataka ikifika mwezi ujao wafanye nini? Pakamilike na watu waingie shuleni. Tuepuke sana nyie kuwa sababu ya miradi kufanya nini? Kukwama. Kwa KTC mimi nawahakikishia, kama kila mtu injinia kasimama kwenye eneo lake, sijui mzabuni kasimama kwenye eneo lake, sijui nani, hatutakwama kwenye miradi. Lakini wapo baadhi yetu ambao ndio wanatukwamisha. Wewe umeshatangaza mara ya kwanza, umeshatangaza mara ya pili, husemi kama tumekosa, tumeshindwa, tumefanyaje, umekaa kimya. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Fedha zinatolewa hizi kwa madhumuni maalum, na dhumuni la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha huduma zinasogezwa karibu na wananchi wake. Sasa kwa nini sisi tuwe vikwazo vya kusababisha hizi huduma zisifike? Teamwork inalipa. Hapa kwa muda mfupi ambao tumezungumza, tumeona kuna mtu alienda RUWASA hakutoa mrejesho, kuna mtu alienda TANESCO hakutoa mrejesho, kuna mtu alienda. Kwa hiyo vyote vinakwamisha. Kama vyote vingeletewa mrejesho mapema, maana yake ni nini? Tungekuwa tumeshajua sasa tunaendaje.
Na wewe moyo uliotuonyesha kwa kweli, na mimi nikiri kwamba hatutakubali kukuangusha. Mimi na wenzangu management na wakuu wa shule na walimu wakuu, hususan miradi yote ya halmashauri ya mji wa Kondoa, tuseme hatutakuangusha. Tutajitahidi sana kulinda heshima yako ambayo na wewe unazidi tuonyesha kama kiongozi wetu. Kwa hiyo nikuhakikishie hilo, na mimi nakuhakikishia ninasimamia hii miradi usiku na mchana. Na kuahidi kwenye mradi wa Suruke pale ambao uko nyuma, kwa maana ulianza kwa kuchelewa, tumeshakubaliana tutaweka sola, umeme wa sola, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha na unakamilika.